Said Gharib, natokea ZOP Zanzibar Outreach Program, ni volunteer pale kwenye NGO ya ZOP, na pia ni mwanafunzi, nimemaliza form 6 Fedha School Zanzibar PCB, na leo tumekuja hapa kutoa elimu kuhusu saratani ya matiti. Saratani ya matiti ni ugonjwa usioambukiza ambao unasababishwa na kutengenezeka kwa kivimbe katika matiti ya mwanamke na wanaume, lakini asilimia kubwa inayoathiri ni wanawake kwa asilimia 99 na asilimia 1 kwa wanaume. Na ni magonjwa ambayo yakigundulika mapema basi yanaweza kutibika na mtu anaweza akapona na akaishi na afya yake nzuri tu. Maradhi haya yanasababishwa na sababu tofauti kama family history au genetics. Kama familiani kuna mtu ambaye ana maradhi haya basi na yeye anaweza kupata. Na pia lifestyle, jinsi gani unavoishi, yani maisha yako, ulaji wako, mazoezi yeah. Alafu pia mutation, kama umekuwa exposed na x-rays, MRI scan na radiation ambazo ni very strong, unaweza pia ukapata saratani ya matiti. Kwa leo tumepata wanafunzi takriban 567. Halafu na hii ndio shule ya mwanzo, ni katika shule ambazo tunategemea kuenda, hii ni ya mwanzo na tunategemea kwenda shule kama 10 ikiwemo Brilliant, Kiembesamaki, Legeza Mwendo, Abujumbe na zinginezo. Ambazo tumepeleka kutolewa kwa hii elimu ni kwamba tumeona, yani statistics au takwimu kutoka Wizara ya Afya imeonyesha kwamba Zanzibar imekuwa ina yani watu wanaathirika na magonjwa haya hapa visiwani kwetu, na ndio maana sisi kama NGO yetu tukaona tuje mashuleni kuja kuwaambia hawa teens, maana teens ndo generation ndogo, wao wanaweza kuwaambia wakubwa zao, yani kwenye familia zao, majirani zao. Yani ukiwa approach teens, maana kama vile umeenda ku approach jamii kwa ujumla, kwa sababu hawa ni wadogo na wanaweza kupeleka elimu kwa watu wengine.
Kwa jina anaitwa Shamsa Ali Mbaru. Kauliza swali, nini maana ya saratani ya matiti? Saratani ya matiti ni maradhi ambayo yasiyoambukizwa ambayo yanampata mwanamke.
Kwa majina naitwa Fatma Ali Sharif, ni msaidizi mwalimu mkuu skuli ya sekondari Ali Hassan Mwinyi. Leo hapa tumepata elimu juu ya saratani ya matiti kwa wanafunzi wetu wa kike, wanafunzi wa form 2, form 4, form 5 na form 6. Elimu hii ni nzuri kwani itawafanya wanafunzi wetu waweze kujitambua na pia waweze kuchukua tahadhari kabla tatizo halijawa kubwa. Pia elimu hii wanaweza kwenda kuitoa majumbani kwa wazazi na ndugu zao. Elimu ni nzuri kwa kweli, imetufana hata sisi walimu tumepata kujua jinsi maradhi haya namna ya kuweza kuyatambua mapema na kuweza kuchukua tahadhari. Kwa kweli tumefurahi, tunashukuru sana kupata. Naiambia kwamba inawezekana maradhi haya yakatibika endapo hatua za mapema zitachukuliwa. Kwa hiyo basi, jamii tujitahidi kufika hospitali tunapoona mabadiliko yoyote ya kimaumbile kuhusiana na matiti au tuseme maziwa. Yaani kila mtu anapokoga au anapovaa basi ajiangalie, na endapo anahisi tu kuna mabadiliko fulani katika maumbile tofauti na vile alivyokuwa anajiona mwanzo, basi afike hospitali mapema kwa uchunguzi zaidi, kwani endapo yatachunguzwa mapema basi yanatibika na kukaa hakuna shida yoyote. Shauri wanafunzi kwamba kwa mujibu walivyopata mafunzo basi wawe na hadhari ya kila mara kwa mara kujicheki afya zao.
Kwa majina naitwa Tatu Kasim Abasi, ni mwanafunzi wa kidato cha tano. Elimu ya saratani ya matiti imenisaidia sana jinsi pindi nitakapogundua kwamba nina maradhi haya nitajua, na kama sina pia nitajua.
Awali ulikuwa unajua kama kuna wanawake wanaoishi bila titi moja,
Hapana, sijui.
lakini leo
Leo nimejua na nimejifunza vizuri tu. Nitamshauri aende katika kituo cha afya ili kupata matibabu zaidi.
Is Naso Suleiman Ali, I live at Kijichi. Nimejifunza kwamba tunatakiwa kujikinga na maradhi ya saratani ya matiti. Hapo awali ilikuwa sielewi hata kidogo kidogo, sijai kusikia.
na leo elimu hii inakusaidiaje wewe pamoja na jamii yako iliyokuzunguka?
Elimu hii inanisaidia kwamba
Tuwe tunajilinda sisi wenyewe katika maumbile yetu. 12.
Ndio. Unaweza ukatuambia japo mbili?
Haya, njia ya mwanzo unaweza ukajigundua ambalo lile titi lako lile linapokuwa gumu. Njia ya pili unaweza kujigundua titi lako linapotoka usaha, aidha linapotoka maji au damu.
Naitwa Zainab Harun Ramadhan. Nasoma skuli ya Al Hassan Mwinyi. Saratani ya matiti ni maradhi yasiyoambukizwa na mara nyingi kwa asilimia kubwa huwapata wanawake na asilimia 1 huwapata wanaume.
Hapo awali ulikuwa unaelewa chochote kuhusiana?
Ilikuwa sielewi chochote kuhusiana na elimu hii.
Leo hii imekusaidiaje elimu hii?
Imenisaidia sana kwa sababu nitapata kujikinga, maana kama sina nitajikinga, kama nayo nitajua na nitaenda kucheki hospitali.
Hamida Kes Hamis. Nasoma skuli ya Ali Hassan Mwinyi.
Na hapa leo mmepata elimu gani?
Ni ugonjwa tu usioambukiza ambao mimi nilikuwa nadhania mwanzo sana wanapata wanawake tu.
Na mara baada ya elimu hii
ndo nikaelewa kwa na wanaume pia wanaweza kupata. Nitaenda kuwaelimisha na wenzangu wale nokaa nao pale na wengine nokutana nao sehemu nyingine. Imenisaidia yani, kwanza kujichunguza mwenyewe kama nazo hizo dalili au sina, na kama sina jinsi ya kujikinga.
Na sasa ngojeni nikwambieni sasa, unatibua mapema. Sasa mimi nilichelewa kidogo kujigundua, kwa hiyo ziwa moja likaondolewa. Elewa kugundulikana, ina maana ile saratani ishakuwa kubwa, kwa hiyo unaondolewa ziwa. Lakini